Kwenye miradi ya maendeleo au shughuli za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tumepitia miradi mbalimbali. Wenzangu wamesema hapa, wamepitia hospitali na vituo vya afya na zahanati, na mimi nimepitia nilipoenda Kyela. Wananchi wanachotaka wao ni huduma bora ya afya. Haya maneno kwao sio kitu chenye tija. Wanachotaka ni kuona huduma bora za afya au huduma ya afya inaboreshwa. Tumesikia malalamiko mengi. Kuna utozwaji wa fedha kwa mama mjamzito anapoenda kujifungua. Kuna utozwaji wa fedha kwa watoto chini ya miaka 5, nje ya ahadi tuliyoitoa na nje ya sera ya afya ambayo inaongoza utoaji wa huduma husika. Tukifanya hivi au wanaofanya hivi wanakigombanisha chama hiki na wananchi waliowapa dhamana. Hili si sawa hata kidogo, na sisi hatupo tayari kuona jitihada za kugombanisha chama chetu na wananchi zikiendelea. Niseme lazima tupige mstari. Naambiwa hospitali hizi za chini huku kuanzia zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, kwenye hilo wanajitahidi sana kulitekeleza. Lakini tukienda kwenye hospitali za mikoa kwenda juu na kanda, bado hili jambo ni changamoto kubwa. Ni lazima turudi twende tukasimamie hili na lirekebishwe, kwa sababu tukiliacha hivi hivi tutakuja kuulizwa mwishoni, tuliahidi A, kinachotekelezwa ni B, sisi tulikuwa kwenye nafasi gani? Hili jambo sio la mzaha hata kidogo. Kama kuna sababu za msingi ziainishwe na ziwekwe kwenye utaratibu, utangazwe rasmi na serikali, sio kuliacha jambo linaelea huku tunachosema ni moja na kinachotekelezwa ni B. Haiwezekani. Katika kipindi chetu cha kusimamia utekelezaji wa ilani na kuongoza shughuli za utendaji wa chama chetu, hilo tutalisimamia bila aibu, bila kuoneana haya. Tumeahidi huduma hizo kutolewa bila malipo. Tunataka tuone reflection ya ahadi kwenye utekelezaji. CCM oye! Lakini tumeahidi hapa kwamba tunapeleka dawa kwenye kila kituo cha afya, zahanati na hospitali zote, kuanzia ya wilaya, mkoa na kanda na zote kwa ujumla. Lakini kila nilikopita malalamiko ya dawa ni makubwa sana. Mimi nina rekodi, serikali imetoa kwa mwaka wa fedha uliopita bilioni zaidi ya 190 za dawa. Fedha hizi ni nyingi sana, lakini ukija huku chini tafsiri ya kiwango cha fedha zile haipo kwenye dawa. Maana yake hapa katikati kuna mchwa au kuna mtu yeye amekuwa ndio gatekeeper, hafungui gate ili watu kutoka nje, ili mambo yashuke huku chini. Huyu mtunza au mlinzi wa hili gate huyu tunaenda kumtafuta tujue yuko wapi, ambaye yeye kazi yake badala ya kuweka utaratibu wa kuzuia vitu vinavyotaka kutoka bila utaratibu na kuruhusu mambo ya utaratibu yaende kasi kwa umma, yeye amebadilika. Yeye badala yake anazuia huduma kwa wananchi, anazuia mambo ya msingi kwa wananchi. Sasa tunataka tumjue. Serikali hazina wamezitoa hizo fedha, zimeenda kwa wahusika. Na Mheshimiwa Rais juzi, miezi miwili iliyopita, ametoa fedha nyingi sana kwenda kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la dawa kwa wana kwenye hospitali zetu na vituo vya afya na zahanati. Lakini hapa katikati fedha hazishuki. Tunarudi sisi Dodoma. Kazi tunayoenda kufanya kule sio kuchekeana hata kidogo. Hili jambo ni kubwa. Hili jambo linahusu maisha ya watu. Tukienda tukaanza kucheka na watu hapa tutavuna mabua. Hatuko tayari. Tunaenda kujua ni nani kikwazo cha hili, ili muda mfupi ujao tuanze kuona mabadiliko, na mabadiliko ya kweli, kwa sababu mamlaka inatoa fedha, huku chini wanasubiria dawa, hapa katikati hawatendi kuleta dawa chini. Tunataka tumjue huyo mtu ambaye ameamua yeye kuwa serikali, kuwa mamlaka ya mwisho ya kuhujumu ili zoezi la ushushaji wa dawa kwa wananchi. Hatuwezi kuliacha hivi kama lilivyo. Lakini kuna fedha nyingi zinashushwa kwa ajili ya kujenga miundombinu. Ni lazima Mbeya jiji paanze kufanana na hadhi ya jina lake. CCM oye! CCM oye! Ndio kuangalia namna wanavyochora kasi yao na kila kitu.
Niseme uchoraji ulikuwa unaendelea, lakini tumewasukuma wachore kwa haraka zaidi, kwa sababu wananchi wakiona mmekaa kimya hivi hawaelewi kitu. Wao wanachotaka ni waone pale tayari greda limefika, tayari lami imeanza kushushwa, tayari uchimbaji wa barabara umeanza, upanuzi umeanza, inajengwa. Ndio wananchi wanataka, hawataki hadithi. Lakini kitaalamu huwezi kuanza kuchimba barabara bila kujua unachotaka kukifanya kwenye barabara husika. Lazima ujue vipimo vyake kwa upana, lazima ujue urefu wake utakuwaje, lazima ujue utaweka nini na nini, aina ya lami utayoiweka, aina ya udongo lazima ipimwe, mjue gharama itayotumika kujenga barabara husika, kwa sababu Waswahili wanasema mipango sio matumizi, lakini hamna matumizi ambayo hayana mipango. Kweli si kweli? Usipokuwa na mpango kwenye matumizi, maana yake unaenda kutumia hovyo bila kujua. Leo tukisema tuanze kujenga barabara bila kuwa na michoro, Waswahili wataalamu wanaita feasibility study au upembuzi yakinifu. Maana yake tutakuja hapa alafu tutaanza kuchota pesa hazina, zinaletwa hapa. Barabara itayojengwa kwa bilioni 35, 39 itajengwa kwa bilioni 70. Kwa nini? Kwa sababu hamkujua mnachokitaka. Kwa hiyo mmekuwa mnajaribu jaribu huku mnafanya kazi. CCM oye! Sasa na mimi nimewasukuma, nimewaambia huo upembuzi fanyeni haraka, hiyo michoro fanyeni haraka. Wakikamilisha tu, sisi tutaenda kusukuma hiyo fedha ianze kuja mapema kwa ajili ya kuanza kujenga hiyo barabara. Hatuwezi kuja hapa tunaondoka hatudili na mambo ya wananchi, hatuzungumzi lugha ya wananchi ambao ndio wametupa dhamana, sababu sisi tupo kwa niaba yao, ni lazima tuwasemee wao, na hiyo ndio wajibu wa kiongozi.